Yako ya Ilomba ikoje?
Hali ya usalama katika kata ya Ilomba kwa kipindi hiki sasa cha miezi hii minne kwa maana ya Januari mpaka Aprili, Ilomba hali ya usalama haijawa tata sana kwa sababu kuna miundombinu mingi ya ulinzi na usalama ambayo tumeweza kuichukua na kuiunda ili kuhakikisha kata hii ya Ilomba inakuwa ni miongoni mwa kata zile zilizoko bora na imara katika masuala mazima ya ulinzi na usalama.
Naam. Naam. Asante. Bado nikiwa niko kwako, kabla sijakwenda kwa Inspector Bernard. Unaposema kwamba hali ni shwari, ni kama kunaonesha pia kwamba kuna ushwari, lakini pia kuna wakati kuna ushwari. Ni shwari kwa 100% au ni shwari kwa asilimia fulani, kwa sababu pia kuna vitendo vingine viovu vimeendelea kufanyika au kuna matukio ambayo yanakufanya usiwe na jibu la moja kwa moja?
Huo ni ukweli ambao hauwezi kupingika. Tunapozungumza hali ya ulinzi na usalama kuwa shwari, hatuzungumzi kwa 100%.
Ndio.
Ila tunaangalia kiwango kikubwa cha ulinzi na usalama katika kata ya Ilomba ni shwari, kwa sababu matukio madogo madogo yameendelea kuripotiwa, na kama hali ingekuwa shwari moja kwa moja kabisa, basi hata sisi polisi uwepo wetu usingekuwa na maana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tupo tunaangalia namna ya kuweza kudhibiti wahalifu na wahalifu kwa namna moja ama nyingine, ili kuhakikisha wananchi angalau sasa wanakuwa wanaishi kwa amani katika maeneo yao.
Kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza kabisa kuwasikia kama watu wa kutoka kitengo cha ulinzi na usalama wa raia na mali zao, jeshi la polisi, bado nikiwa niko kwako Inspector Kimeza, majukumu yako wewe kama afisa polisi ambaye pia ni mkaguzi kutoka katika kata yako ya Ilomba, majukumu yako hasa ni yapi?
Sasa hapa kuna jukumu mama kwa maana ya jeshi la polisi. Jukumu mama la kwa jeshi la polisi ni ulinzi wa raia na mali zao, lakini kuna majukumu na mamlaka ya kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama katika kata yake inakuwa shwari. Lakini huyu polisi kata vile vile ana wajibu wa kushiriki au kushirikiana na jamii katika mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii, mfano misiba, sherehe na mambo kadha wa kadha ambayo kwenye jamii yanatokea. Lakini huyu polisi kata vile vile ana wajibu wa kuwa au kuhuisha vikundi vya ulinzi shirikishi katika himaya yake husika ili kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama inakuwa shwari. Kwa maana vikundi vya ulinzi shirikishi ndio tunazungumzia hawa sungusungu, ili kuhakikisha maeneo yao hayo yanakuwa shwari. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba lile zoezi la kupata vijana wa ulinzi shirikishi linakuwa la wazi, lakini kwa kuwashirikisha hawa watendaji wa mitaa, wenye viti, lakini tunaweza kwenda mbali kabisa kutumia wale wajumbe wa serikali za mitaa na mabalozi ili kupata vijana waliokuwa bora, wema, wazalendo kwa ajili ya kufanya shughuli hizi za ulinzi na usalama katika maeneo yao.
Asante sana. Hali ya ushirikiano.
Jeshi la polisi au polisi kwa namna nyingine tofauti, kwamba sio watu wa kawaida polisi. Kwa hiyo ushirikiano ulikuwa mdogo sana kati ya wananchi na jeshi la polisi. Lakini baadaye baada ya kupeleka polisi kata, kutoa elimu, kufanya vikao mbalimbali na wananchi, kuwaeleza majukumu ya polisi kata, lakini vile vile kueleza haki za wananchi kwa polisi, nini wanatakiwa kufanya, nini wanatakiwa kufanya. Sasa hivi ushirikiano wa jeshi la polisi pamoja na wananchi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya hasa Ilomba umekuwa uko strong, na wananchi wameweza kutoa taarifa mbalimbali za uhalifu na wahalifu, na jeshi la polisi limeweza kuchukua hatua mbalimbali. Kwa hiyo ushirikiano huu baina ya jeshi la polisi na wananchi umeleta matokeo chanya sana katika masuala mazima ya kuzuia na kutanzua uhalifu na wahalifu.
Asante sana. Peter Joseph, una jambo unataka kuweza kumuuliza Inspector Kimeza hapo?
Ya, nina swali moja natamani kujua kutoka kwa sababu kuna baadhi ya vitu vimefanyiwa kazi. Moja ya kitu ambacho umetueleza ni kwamba kuna miundombinu mingi sana imeundwa kwenye kata ya Ilomba. Sasa yuko Mtanzania ambaye anatusikiliza, yuko Kyela, mwingine yuko Tunduma, anatamani kujua miundombinu ambayo imetengenezwa kwenye kata moja, inaweza ikawa ni kata ya mfano kwenye kata 36 za halmashauri ya jiji la Mbeya, kata ya Ilomba. Zimeundwa hizi miundombinu, unaweza ukasema hivyo, ni zipi hizo, waeleze wa Tanzania?
Na shukrani sana. Hiki ninachokizungumza Sikizungumzii kwa Ilomba kwa sababu ni maelekezo ya jeshi na maelekezo ya jeshi yanatoka ngazi ya juu na kushuka chini. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo yametolewa karibu nchi nzima kwamba kila kata iwe na polisi kata na majukumu ambayo ya kufanya ni haya na haya na haya. Kwa hiyo ni karibu nchi nzima tunafanya majukumu haya. Lakini kikubwa hii kamisheni ya polisi jamii, labda nielezee ni nini maana ya polisi jamii. Polisi jamii ni ile hali sasa ya jeshi la polisi kushirikiana na jamii au kurudisha masuala mazima ya ulinzi na usalama kwa jamii ili kuweza kusaidiana na jeshi la polisi katika kutanzua na kuondoa hii hali ya uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo katika swala la ulinzi na usalama, jeshi la polisi halina uwezo mkubwa wa kufanya kazi hizo pasipo kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo kushirikiana na wananchi ndio tunakutana na vitu kadha wa kadha. Kwanza kupata vile vikundi vya ulinzi shirikishi. Vile vikundi vya ulinzi shirikishi wale ni wananchi ambao wapo katika maeneo husika, wanateuliwa au wanachaguliwa kwa kuzingatia nidhamu, kwa kuzingatia hali yao ya kiafya, lakini vile vile tunataka wale watu ambao waliokuwa bora, wema, wazalendo kwa ajili ya kufanya shughuli za ulinzi na usalama. Tunategemea kwamba sasa kupitia hivi vikundi vya ulinzi shirikishi, kupitia wananchi kupata taarifa kadha wa kadha za uhalifu na wahalifu, ili jeshi la polisi liweze kufanyia kazi. Kama unavyojua jeshi la polisi hakuna mganga wa kienyeji ambaye anaweza kupiga ramli na kumgundua huyu mwizi, huyu mhalifu, huyu sio mhalifu. Kwa hiyo kama tunapiga ramli, basi tunapiga ramli kupitia wananchi hao hao wa eneo husika ili kupata taarifa zile za uhalifu na wahalifu ili kuweza kuwashughulikia na kuwafanyia na kuwapa zile haki zao ambazo wanastahili, ikiwemo na kuwapeleka mahakamani kupata adhabu zile ambazo zipo kisheria.
Ya, asante, umeeleza vizuri sana. Swali lingine ambalo ningetamani utueleze kidogo hapa kama mkaguzi kwenye kata ya Ilomba. Umezungumzia lengo mama la polisi jamii kwa maana polisi kata ni kupata taarifa kwa usahihi nyingi sana kwa watu, yaani jamii ijaribu kushirikiana na polisi na isione polisi kama ni miongoni mwa watu ambao kama zamani mtu akiona hizi nguo anakimbia, yaani hata kama sio mhalifu anakimbia. Lengo ni kupata taarifa. Kwako wewe kwenye kata yako, jioni ya leo hii unawaeleza Watanzania umefanikiwa kwa kiwango gani kupata taarifa kutoka kwa wananchi wa kata ya Ilomba ambao ni moja ya kata mama na ni kata ambayo imekuwa mfano mkubwa sana ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya? Tupe tathmini kidogo.
Na nashukuru sana kwa swali zuri ambalo linalenga kata ya Ilomba moja kwa moja. Kata ya Ilomba kwa muda huu ambao mimi tangu nimefika hapa tangu mwaka 2022 mpaka hii 2025 takriban miaka mitatu, hali sio mbaya, hali ni shwari. Na kwa kuthibitisha hilo hali ni shwari, ni tayari kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wasumbufu katika kata ile ya Ilomba tumeweza kuwachukulia hatua mbalimbali za kisheria, na hivi ninavyozungumza na wewe kuna baadhi ya watu tayari mkono wa sheria umeshawapitia, na hivi ninavyozungumza asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wanafanya vurugu wapo gerezani Ruangwa baada ya kukutana na mkono wa sheria kutokana na makosa mbalimbali ambayo wao wameweza kuyafanya. Lakini hatujaishia hapo. Sisi kama Ilomba tunataka Ilomba iwe shwari, tunaendelea kufanya misako mbalimbali, tunaendelea kutafuta wahalifu mbalimbali ili kuhakikisha kata hii ya Ilomba na kata nyingine zote zilizozunguka mkoa huu wa Mbeya zinakuwa shwari na zinakuwa salama.